Kwa hiyo leo nitaenjoy, nitajilamba.
Eh, ushindi wewe tu.
Kweli. Mimi nakupendaga hapo sasa.
Mbona unakuja tena? Mbona
Mguu unauma.
Umefanya nini?
Ah, si unajua kazi zetu bwana.
Nimekwambia mimi hizo kazi zako achana nazo. Tafuta kazi nyingine ona.
Basi usongee sana mtu na wewe. Sogea basi. Aha, bwana Nyamshipa. Nyamshipa.
Ah.
Vipi baba?
Wewe acha tu kaka.
Unajua bwana, nimetoka nyumbani kwako sijakuona. Nimepita pita kurusarusa wewe ndo nakugumia hapa kulikoni?
Ah. Yaani kuna vitu kabisa leo naona kwenye akili yangu havipo sawa.
Hiyo shida na hayo mawe vinahusiana nini?
Haya mawe nilikuwa najifariji tu kaka.
Au umeanza tabia ya wizi wa kuku sasa hivi?
Hamna. Ni tu kawaida ndugu yangu.
Unajua bwana Nyamshipa, wewe ni kama ndugu yangu. Yaani ni rafiki zaidi ya urafiki, rafiki zaidi ya udugu. Chako changu, changu changu. Huna sababu ya kunificha jambo. Kama kuna shida yote basi ni afadhali uniambie. Naweza kukushauri kwa mawazo, kwa maneno na hata kwa vitendo pia. Yaani ukanipa nikakupatia.
Unajua mimi kuna kitu kinanijia kwenye akili yangu. Huyu shemeji Sala huyu. Huyu shemeji Sala huyu. Yaani kuna kitu hapa ananichezea.
Mbona nashindwa kuelewa? Anakuchezea chezeaje yani?
Hivi unajua mimi nampenda sana Feti. Alafu Feti ni rafiki mkubwa sana wa shemeji Sala.
Aswa? Hao ni marafiki ndio, tena wakubwa.
Hapa kile nikimwambia hisia zangu Feti, yaani ni mtu wa kunilukaluka, kunisema sema, kunichapa chapa. Sasa mimi nahisi labda pengine huyu shemeji atakuwa anamwambia maneno ya kijinga jinga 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 huyu Feti mpaka mimi kunikataa.
Sasa ndugu wangu bwana Nyamshipa, unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua huyu Feti sio mara moja wala sio mara mbili anakuja kunitamkia kwamba ananipenda.
Hey!
Sasa mbona nashindwa kuelewa? Lakini mimi na mpenzi wangu simhitaji. Nishamtimua sio mara moja, sio mara mbili. Sasa basi mimi nataka kukusaidia jambo ndugu yangu. Yule ana kawaida ya kunifuata mpaka nyumbani.
Hey!
Atakapokuja safari hii tu nitamfungia mlango kwa nje kata. Nitakuja kisirisiri, nitakuja kukustua ndugu yangu. Tuondoke.
Yaani nikalipata lile neno.
Ehe, namfungia ndani afu nakuja kukufuata wewe.
Ukaingie ndani ujisosomole.
Moyo huo unao?
Ya. Ukafanya milio ya farasi akapa akapa akapa. Bwana Nyamshipa, hilo swala ondoa shaka. Hilo swala na chini mimi. Hilo swala na chini mimi nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Sio nielewa vizuri hapo Bwana Nyamshipa.
Sawa. Mimi nikuelewe tu kwa sababu nisipokuelewa wewe, alafu wewe ndo unamiliki lile goma. Alafu nikuulize swali, wewe umepata wapi nguvu ya kulimiliki lile dude lote, lile dude hilo? Wewe umepata wapi nguvu hiyo?
Jamani, maisha hapa kijijini mnaonaje wenzangu?
Maisha magumu balaa, sijai kuona jamani.
Maisha magumu hapa kijijini. Mbona hapa maisha mepesi tu? Wenzenu huko wanapata shida. Wanaishi huko mjini na kusema mjini wanapata shida. Asubuhi akiamka mabeseni ya nyanya, mabeseni ya vitunguu, mabeseni ya mchicha, wanawake mjini hawalali. Kutwa kwa ofisi kuhangaikia pesa. Wewe hapa kijijini kisamvu bure, miogo bure, kila kitu bure, unakula unashiba, unalala pazuri. Wenzenu mjini wanalala nje hivyo. Mnalala bure, kila kitu bure. Alafu nasema mkaishi mjini mtaweza wapi maisha mjini?
Hata kama yaani hata kama mimi bora hata niende mjini kwa. Mimi mwenyewe siwezi kuzeeka hapa na wazazi wangu nikafanana na usula kwa kweli mimi hapana.
Nendeni mkavione.
Vipi? Mama. Vipi? Mama. Vipi?
Mkubwa! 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 Kafanyaje wewe mkubwa wako? Mkubwa kafanyaje?
Mimi sijafanya kitu bwana.
Mchanganya bila mkumili. Sogea! Mkubwa! Amka na mimi mkubwa. Msiletee utosi na shakweli, sikia fundi mkubwa wewe.
Mimi sijafanya kitu.
Wewe mkubwa kafanyaje hapa wewe? Wewe unajua fundi mkubwa wangu hapa bado mtihani na shakweli. Wewe anakufanya kama hivi wewe, sikia wewe. Wewe mjao sikia. Wewe, uli mkubwa anakufanya wewe sikia. Wewe sikia. Sasa nazama natoka. Wewe mtanieleza wewe sikia. Wewe sikia hapo mkubwa ndo ashakufa na. Ndo hivi. Mkubwa bwana kia. Wa mkubwa ndo ashakufa kumbe na.
Jamani, ndugu zangu tuliokuwepo hapa, leo ni siku ya mwisho ya matanga yetu. Kwa hiyo natoa shukrani kwa ushirikiano mwema mpaka kufikia siku ya leo. Kabla sijafunga kikao, namkaribisha mtoto wa marehemu azungumze machache kwanza aliyokuwa nayo, alafu tunaendelea na mengine. Karibu mtoto. Kuna mawili matatu kidogo.
Nashukuru kwa kuhudhuria katika msiba na kushukuruni sana. Japo bi mkubwa wetu ndio ile kafariki, sinajua. Sema tuachata kibanda hiki hapo, sinaona ile hajafariki ile kinyonge nyonge yani. Sema nini hata hivyo bi mkubwa haja kafariki afu kaniachia mazaga hapa. Oa,